Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2022, juma la pili la mwaka C wa Kanisa. Masomo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza natoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4, aya ya 9 hadi ya 18 na aya ya 20. Na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 19 hadi ya 23. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, watu wengi wanawekeza sana kwa ajili yao wenyewe au kwa ajili ya watoto wao. Wanajenga majumba na kuweka akiba ikiwemo ya fedha. Ni jambo jema sana, lakini tunasahau kuwa maisha haya ni ya muda tu, na sisi makazi yetu ni mbinguni kwa Baba yetu. Leo hii tunakumbushwa pamoja na kuwekeza duniani, pia tuwekeze kwa Mungu ili siku moja tukutane au tukute hazina yetu mbinguni. Katika somo la Injili tunajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Mpendwa, mahusiano mazuri na Mungu ni kati ya hazina muhimu ambayo mwanadamu anapaswa kuwa nayo. Jiweke karibu na Mungu kwa sala na maombi na kumjua zaidi kupitia neno lake. Unapojisogeza kwa Mungu na Mungu anajisogeza kwako. Kuwa rahisi kabisa kuziishi baraka za Mungu na utabarikiwa. Jambo la pili tunafundisha siku ya leo ni kuwa na macho hai ya rohoni. Mpendwa, katika Injili tunasoma taa ya mwili ni jicho. Unapokosa maarifa ya dhahiri utaishi maisha duni yasiyo na mafanikio. Leo tunakumbushwa kuona sawasawa, kuwaza, kunena na kutenda kwa maarifa, tena maarifa mazuri, ili kusiwepo uharibifu katika maisha yetu. Tujitambue kunaleta uhakiki wa maisha yako kuwa na tabia njema na kuwa na mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Jambo la tatu ambalo tunafundishwa siku ya leo ni kujiweka zaidi kwa Mungu. Wapendwa, tufahamu na kukumbuka kuwa baada ya maisha haya tuna maisha ya umilele mbinguni. Maisha haya ni sehemu ya maandalizi ya maisha ya baadaye mbinguni. Jinsi unavyoishi hapa duniani ndiyo jinsi unajiwekeza mbinguni. Utoaji wako wa ibada unazofanya, fadhila unazozitenda, lile jema unalolifanya kwa Mungu, kwa wanadamu, linakupa hazina mbinguni. Jitahidi sasa kutenda mema, kwani unapotenda mabaya unajiwekea mabaya, na unapotenda mema unajiwekea mema mbinguni. Wapendwa katika Kristo, tujitahidi sana kuto kusahau maisha yajayo, kwamba yanategemea sana maisha haya. Uliishije? Jiwekeze katika ufalme wa Mungu daima. Jitahidi kutenda sawasawa na maagizo ya Mungu, na mioyo yetu imwelekee sana Mungu, na kwa hiyo tutamshawishi Mungu kututendea sawasawa na mahitaji yetu mbalimbali, iwe ni hitaji la kiafya au la kiuchumi na kadhalika. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.